Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana wewe binafsi kwa kunipa muda huu wa kuchangia, na kwa makusudi ya kuokoa muda nataka nikimbie haraka haraka. Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Nashukuru kamati hizi zote za Bunge ambazo zimechakata miswada hii na kutufikisha mahali hapa tulipofika. Mheshimiwa Spika, kwa ufupi sana ningependa kuchangia mswada wa sheria ya Tume ya Mipango 2023. Nimefurahi sana kwamba mswada huu au sheria hii itakapotungwa itaipa tume hii majukumu 19. Lakini siwezi kuondoka kabisa bila kugusa mswada wa sheria ya Idara ya Usalama wa Taifa. Mheshimiwa Spika, niseme machache tu kwenye hiyo mswada wa sheria ya Idara ya Usalama wa Taifa. Nchi imara yoyote duniani inaanza na shirika la kijasusi imara. Mojawapo ya kazi ya idara ya usalama ni kukusanya taarifa, kuchakata taarifa na kuzipeleka kwa walaji, ili walaji wa taarifa waamue kwa wakati na waamue kwa usahihi. Sasa, mlaji mkuu wa taarifa za idara ya usalama wa taifa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulichelewa sana kuihamisha idara hii na kuileta kwenye ofisi ya Rais, mahala ambapo mlaji wa taarifa mkuu apate taarifa za moja kwa moja. Kwa hiyo sheria hii inarahisisha sana kazi ya watu wa idara ya usalama wa taifa kumkabidhi mlaji mkuu wa taarifa hizi kwa haraka na kwa usahihi. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kamati yako kuleta huo mswada. Jambo la pili ambalo nafikiri la muhimu sana, katika kukusanya taarifa popote pale, kuzikusanya taarifa, kuzichakata taarifa, kuna hatari ya kuzikusanya taarifa. Kuna mtu mmoja alisema kanuni ya taarifa iko kwamba lazima taarifa ipatikane kwa ubaya au uzuri, asubuhi au jioni, mchana au usiku, kwenye harusi au msibani. Katika kukusanya taarifa, wakusanya taarifa hawa wanaweza kukumbana na shuruba mbalimbali. Kwa hiyo vifungu vyote ambavyo kamati ya Bunge imependekeza katika kujaribu kuwalinda hawa wakusanya taarifa na zisapoti 100% na zilichelewa tu kuja kwenye Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia taarifa hii sheria hii imechelewa sana. Nashukuru sana kamati ya Bunge kwa kufanya haya mapema. Mheshimiwa Spika, niongee kwa uchache sana kwa habari ya Tume ya Mipango ya Taifa na huu mswada wa Tume ya Mipango ya Taifa. Tangu mimi niingie kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila nilipopata nafasi ya aina yoyote nilizungumza kwa habari ya Tume ya Mipango ya Taifa. Nini maana ya mipango ya taifa? Mipango ya taifa maana yake ni mwelekeo wa taifa. Mipango ya taifa maana yake ni agenda ya taifa. Mipango ya taifa maana yake ni dira ya taifa. Mipango ya taifa maana yake ni kesho ya taifa. Kwa kuwa mimi ni mhubiri wa Injili, ninukuu kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kinachosema, pasipo maono watu huangamia. Na Isaya sura ya 5 mstari wa 13 inasema, my people have gone to captivity because of lack of vision. Utumwa unakuja kwa kukosa mwelekeo. Mheshimiwa Spika, nchi zote za Kiafrika ziko kama zilivyo kwa sababu zilikuwa hazijafika mahali zikaichukua hii agenda ya maono ya muda mrefu kuwa priority katika taifa. Na mshukuru Mheshimiwa Rais chini ya mawaziri wake ambao wameamua kuitengeneza taifa kwa kulipa agenda ya muda mrefu. Nashukuru sana. Wasiwasi wangu ni ulinzi wa mipango ya tume hii. Mheshimiwa Spika, tutafanyaje ili kwamba tume hii mipango iliyoipangwa iwe implemented na kila regime itakayoingia madarakani? Hiyo ni changamoto na lazima tuiangalie sana. Kwa mfano, chaguzi zinapoanza, kila vyama vinaandaa ilani za uchaguzi. Nashauri Mheshimiwa Spika, ilani ya uchaguzi wa chama chochote ni muhimu icomply na mpango wa taifa wa muda mrefu. Maana yake ilani ya uchaguzi kabla haijaanza kunadiwa, ilani ya uchaguzi ni mkataba kati ya wananchi na chama husika, na chama hicho kikichukua madaraka, ilani hiyo ndio inakuwa mpango unaotekelezwa ndani ya miaka 5 ya uhai wa hiyo serikali. Ni muhimu sana kila chama kinapoanza mchakato wake wa kutengeneza ilani, ilani zake zikaguliwe kwanza na Tume ya Mipango ya Taifa, ili chama hicho kikiingia madarakani kiweze kutekeleza mpango wa taifa kama inavyotakiwa.
Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nataka niongee ni kuhusiana, tusifanye mipango ya miaka 15 20, tufanye mipango ya miaka 50 na kuendelea. Mipango hii inaweza kuwa reviewed kulingana na dunia inavyobadilika na uhitaji wa nchi unavyobadilika. Tuwe na mipango ya miaka 50, miaka 100 na kuendelea. Mheshimiwa Spika, katika kutimiza hii azma ya mipango, tuepuke sana kuwa na msururu wa matukio yanayotokea kwa mwendelezo tukafikiri hiyo ndiyo mipango. Mipango ni nini? Mipango lazima tuwe na kundi la watu wa Tanzania wenye kuiona kesho inakoelekea, wawe na uwezo wa kuforecast miaka 50 ijayo ya dunia, na watafute mipango itakayo position nchi yetu mahala salama ili nchi yetu ipande kwenda juu. Kwanza, kwenye hii tume ya mipango kuwe na kitengo cha kufanya analysis ya mambo yanayotokea duniani kiuchumi, kimedicine, kijeshi, ili hii idara itakayokuwa kama analysis brain ya hii mipango iweze kuanalyze future. Kwa mfano, tunaona kuna vita kati ya Ukraine na Moscow. Tume hii inatakiwa iweze kuforesee vita hii itazaa nini baadaye na taifa letu itakuwa kwenye position gani baada ya nchi hii. Kwa mfano, tuna hizi nchi za China, Moscow, India, Brazil, South Africa ambao wanatafuta kutengeneza currency ya kwao, na wako mwishoni. Dunia inakokwenda hatutatumia SWIFT kupitia New York. Inawezekana kuna namna nyingine ya kutransfer fedha duniani ikabadilika. Tume hii ya mipango lazima ina brain ya kuforesee dunia mpya itakapozaliwa, mahala ambapo SWIFT haiendi New York tena, Tanzania itakuwaje? So hii ni vision ya nchi, ni mipango ya nchi, ni mwelekeo wa nchi. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, tunaweza kusema kwa ufupi, tunaweza kusema ndani ya miaka 30 nchi yetu kila wilaya iwe na hospitali ya rufaa. Ndani ya miaka 30 nchi yetu kila wilaya iwe na university. Ndani ya miaka 30 nchi yetu pasiwe na nyumba ya Mtanzania ya majani au ya matembe kama ndugu zangu Wagogo. Ndani ya miaka 30 kila nyumba ya Mtanzania iwe na maji salama na safi. Sasa kila rijimu inapokuja madarakani inafanya bidii kutimiza mpango huu, na rijimu yoyote itakayoshindwa kutimiza mipango tuliyojiwekea kama taifa, rijimu hiyo itakuwa imeshindwa kuiendeleza nchi sawasawa na mipango ya nchi. Kwa mkutadha huo, hatuhitaji la nchi yenye maono, tunahitaji nchi yenye maono ili rais atakayeingia apate maono yetu tuliyojiwekea. Mheshimiwa Spika, tunakuwa tuna worry sana kwa sababu demokrasia ni namna ya wengi kupata utawala. Kuna wakati demokrasia huwa zina manufacture watu tusiowategemea. Mussolini alishinda kwenye uchaguzi, Hitler alishinda kwenye uchaguzi, lakini kulikuwa hakuna tools wala maono ya kuwaongoza kubaki katika mpango wa Ujerumani, wakaingiza dunia katika matatizo. Na sisi lazima tuwe na break, tuwe na governing machinery ya kuiongoza Tanzania kupitia tume ya mipango ambayo ni maono ya nchi, mwelekeo wa nchi. Na hapa naiona Tanzania mpya inakuja kama tutaweza kuishika hii mipango na kuifuata. Naam, Tanzania mpya inakuja. Asante sana Mheshimiwa Spika.